Habari gani mpenzi mtazamaji wa SUA TV, karibu katika kipindi cha elimu na taaluma utafiti, kipindi ambacho kina lengo la kuonesha tafiti na teknolojia mbalimbali ambazo watafiti wanazifanyia kazi kwa lengo la kumsaidia mkulima na watu mbalimbali katika kuhakikisha kwamba wanaboresha tija katika kilimo chao. Leo katika kipindi chetu cha elimu na taaluma utafiti tumekutana na Dr. Joseph Ndunguru ambaye ni mkuu wa kituo cha watafiti zinazohusiana na masuala ya bioteknolojia katika kilimo hapa nchini. Tumefurahi kupata nafasi hii kwa maana tumekuwa tukisikia mambo mbalimbali yanayohusiana na masuala ya bioteknolojia, masuala ya uhandisi jeni yani GMO, lakini tunaye yeye hapa kwa ajili ya kutuweza kutufafanulia na kutueleza mambo mbalimbali ambayo wewe ungependa kuyafahamu na kuyajua kuhusiana na masuala haya. Karibu sana Dr. Joseph Ndunguru.
Asante sana mtangazaji.
Na labda kwa kwanza kipindi chetu tungependa kufahamu vizuri, tunaposema bioteknolojia na masuala ya uhandisi jeni tunamaanisha nini?
Bioteknolojia ni taaluma ambayo inatumia viumbe hai au sehemu ya viumbe hai katika kutengeneza bidhaa au sehemu ya bidhaa. Taaluma hiyo ina historia kidogo. Taaluma ya bioteknolojia ipo katika hatua tatu. Hatua ya kwanza ilikuwa ni miaka 6,000 iliyopita ambayo ndo ulikuwa ni mwanzo wa matumizi ya microorganisms katika kutengeneza bidhaa kama vile pombe, mvinyo na jibini. Alafu hatua ya pili ilikuwa ni mnamo mwanzoni mwa karne ya 19 ambapo tafiti ulianza wa kuzalisha miche kwa njia ya chupa au kwa njia ya tishu. Na hatua ya tatu sasa ilikuja baadaye miaka ya 1970 ambapo ulianza sasa utafiti wa biolojia molekuli au molecular biology pamoja na uhandisi jeni. Sasa uhandisi jeni maanake ni nini? Uhandisi jeni ni taaluma ambayo inamwezesha mtafiti kuhamisha jeni au gene kutoka sehemu moja, kutoka kiumbe kimoja na kwenda kuipandikiza katika kiumbe kingine, kwenye kiumbe kingine ili kupata kiumbe chenye sifa au chenye sifa fulani. Kwa mfano, unaweza kupandikiza jeni inayowezesha mmea uvumilie au ustahimili magonjwa au uvumilie ukame au ustahimili mashambulizi ya wadudu. Na kiumbe kile ambacho kimepandikizwa ile jeni ndio kinaitwa kwa Kiingereza genetically modified au GMO.
Naam daktari, baada ya kutuelezea hiyo bioteknolojia ni nini na uhandisi jeni ni nini kwa maana ya GMO, unafikiri Tanzania tunahitaji uwepo ama matumizi ya na utafiti wa GMO?
Tanzania tunahitaji sana teknolojia hii kwa sababu mbalimbali. Kwanza ni kutuwezesha kuondoa au kupambana na changamoto tulizonazo, changamoto za kimazingira, changamoto za kilimo na changamoto za uchumi na jamii. Tunahitaji teknolojia hii, itatusaidia kudhibiti magonjwa mbalimbali ya mimea. Kwa mfano mnyauko wa migomba, kwa mfano mnyauko wa mahindi, kwa mfano magonjwa ya virusi ya mihogo, batobato. Vile vile tuna changamoto ya ukame ambayo inatokana na mabadiliko ya tabia nchi. Kuna ongezeko la chumvi kwenye mazingira. Kwa hiyo changamoto hizi zote tunaweza kuzitatua kutokana na kwa kutumia teknolojia ya uhandisi jeni, hasa pale ambapo njia za kawaida yani conventional methods zimeshindwa. Kwa mfano ugonjwa wa mihogo wa batobato na michirizi ya kahawia. Magonjwa haya yanaathiri sana uzalishaji wa mihogo hapa Tanzania. Pamoja na kwamba yaligundulika hapa Tanzania mwaka 1894, tafiti kwa muda mrefu kuanzia mwaka 1932 kulikuwa na tafiti zinaendelea kwa ajili ya kupata mbegu ambazo zina ukinzani kwa kutumia njia za kawaida yani conventional methods, Lakini mafanikio yake yamekuwa ni kidogo. Tanzania tunahitaji, sio tu kwamba tunahitaji kwa sababu tunahitaji, lakini serikali tayari imeridhia matumizi ya teknolojia hiyo, kwa maana ya kwamba tuna sera ambayo ya bioteknolojia ya mwaka 2010, tuna sheria ambayo inasimamia matumizi salama ya tafiti hizo ya mwaka 2004, tuna kanuni, tuna kamati mbalimbali ambazo zinasimamia matumizi salama ya bioteknolojia. Sasa tuko wapi kama nchi? Tanzania sasa hivi tuna tafiti mbili ambazo zinafanyika za uhandisi jeni. Kwanza ni utafiti wa kuiwekea kinga mihogo ili kuweza kudhibiti magonjwa mawili ya mihogo, yani ugonjwa wa michirizi ya kahawia, yani cassava brown streak, na ugonjwa wa batobato, yani cassava mosaic disease. Utafiti huu unafanyika pale Mikocheni kwa sababu ndipo kwa sasa kuna maabara pekee hapa Tanzania ya kufanya utafiti wa uhandisi jeni, na kwa sababu ile maabara ni maabara maalum na ilijengwa au ilitengenezwa kwa kufuata kanuni au biosafety regulations ambazo zinaelekeza namna ya kufanya utafiti huo. Kwa hiyo utafiti umeanza na unaendelea pale, na baada ya hapo tunategemea sasa kwenda kufanya majaribio ya mbegu zile zitakazotoka pale mashambani. Kwa hiyo bado hatujafikia huko. Utafiti mwingine ambao Tanzania umeanza kufanya ni mahindi yanayostahimili ukame. Teknolojia hiyo ina faida nyingi. Kwanza, inatuwezesha kupata mavuno mengi, lakini vile vile kuongeza kasi ya ule upatikanaji wa matokeo. Kwa mfano, kama unataka kuboresha mahindi au maharage au mazao yoyote kwa kutumia njia ya kawaida, unatumia muda mrefu sana, sababu inabidi ufanye crossing, alafu uchukue mmea kike wa kiume, uunganishe zile chamvua, uanze usubiri zile mbegu, upate mbegu, then uanze kupanda, uanze kuzifanyia majaribio kwa miaka mingi mpaka uje kupata ile mbegu ambayo ina sifa zile ambazo ulikuwa unazitaka. Lakini kwa kutumia uhandisi jeni, unaenda unachukua ile jeni ambayo wewe ina sifa ile ambayo wewe unaitaka, basi unaipandikiza kwenye mbegu unayotaka wewe, alafu inakuwa na ile sifa unayotaka wewe. Kwa hiyo inaleta muda mfupi. Faida nyingine ni kwamba inapunguza utafiti wa uhandisi jeni inapunguza matumizi ya kemikali na viuatilifu vya kuua wadudu, na kwa njia hiyo basi unapunguza au unadhibiti uharibifu wa mazingira. Kwa mfano, pamba ambayo imefanyiwa uhandisi jeni imewekewa jeni ambayo ile jeni inafanya mmea utengeneze protini. Ile protini itawafanya wadudu ambao wanakuja kushambulia pamba wakitafuna wanakufa. Kwa maana hiyo ni kwamba basi idadi ya wadudu waharibifu inapungua kabisa mle shambani. Kwa hiyo mkulima hahitaji tena kubeba maspray kuanza kupiga madawa ya kuua wadudu kwenye mashamba yale. Kama Tanzania, kama nchi, bado utafiti huu upo kwenye ngazi ya maabara. Kwa hiyo ndo kwanza tu umeanza. Kwa hiyo bado tunahitaji vitendea kazi kama vile vifaa vya maabara na kemikali. Bado tunahitaji wataalamu wa kufanya tafiti hizo. Ziko zana au athari hasi za kudhaniwa kwamba teknolojia hii bwana inaweza ikaharibu mazingira au ikaharibu bioanuai au ikaleta mvio, yani allergy, au ikasababisha mambo mengi. Na bahati nzuri ni kwamba athari hizi hasi nyingi ni za kuzaniwa, kwa sababu hazina science base. Nyingi ni za kuzaniwa, sio kweli, na nyingi zinaandikwa kwenye mitandao na watu ambao wanaitwa ma-activist ambao wanapinga teknolojia hiyo kwa sababu mbalimbali ikiwemo maslahi za makampuni na mambo ya biashara. Kama teknolojia hii inaweza kupunguza matumizi ya kemikali, madawa ya kupulizia kuulia wadudu, je, wale wanaotengeneza, makampuni yanayotengeneza hayo madawa wanajisikiaje? Wanaona kama biashara zao
Inaharibika.
zinaharibika. Watafanya kila linalowezekana kujaribu kuipaka matope hiyo teknolojia. Wapo watu ambao wanasema kwamba utafiti huu bwana utafanya tutegemee sana makampuni kutoka nje. Je, uwezo huu tunao? Uwezo huu tunao sisi wenyewe wa kufanya tafiti kama huu. Na sasa hivi tunachunguza jeni za kustahimili, zinazoweza kustahimili ukame kwenye mihogo, kwenye mpunga. Kwa hiyo tuna mipango mizuri ya kuhakikisha kwamba teknolojia hii inakuja kutusaidia. Ukataji wa misitu unaleta uharibifu mkubwa sana wa bioanuwai. Uchomaji wa misitu, kuchoma moto, unaleta uharibifu mkubwa sana. Matumizi holela ya viuatilifu na kemikali za kilimo yanaleta uharibifu wa bioanuwai. Ukipita sasa hivi maeneo mengi, ukiangalia wale wadudu ambao tulikuwa tunapata zamani, unaona zamani, sasa hivi hawapo kwa sababu ya matumizi ya holela viuatilifu na kemikali. Na kitu kingine ni magonjwa, magonjwa ya mimea. Magonjwa ya mimea yamesababisha sana uharibifu wa bioanuwai, kupotea kwa aina fulani za mbegu na mimea. Kwa mfano, mwaka 1998, miaka ya 90, ilikuwa ukienda Kagera kule ukiwauliza wakulima wa mihogo, sisi jamani, hebu tuna mbegu zenu hapa zipi? Watakuambia bwana, sisi hapa tuna mbegu aina inaitwa Rushura. Ilikuwa kila shamba la mkulima unakuta wamepanda, wanaipenda sana. Lakini ukienda sasa hivi kule ile mbegu haipo. Kwa nini haipo? Kwa sababu magonjwa haya ya virusi yameharibu na yamesababisha kutoweka kwa ile mbegu. Hapa tumeongelea maneno mawili, kuna bioteknolojia na uhandisi jeni. Hivi ni vitu viwili tofauti. Watu wengi wanafikiri kwamba akisikia bioteknolojia anafikiri ni uhandisi jeni. Hapana. Uhandisi jeni ni sehemu tu ya bioteknolojia. Bioteknolojia ni pana. Bioteknolojia kama nilivyosema ni taaluma kubwa ambayo inatumia viumbe hai au sehemu ya viumbe hai kwa ajili ya kutengenezaji wa bidhaa mbalimbali. Na katika bioteknolojia kuna tissue culture au uzalishaji wa miche kwa kutumia tishu au chupa. Hii ni sehemu moja wapo ya bioteknolojia. Kuna molecular biology au alafu kuna molecular disease diagnostic, kutumia teknolojia hii kufanya utambuzi au utambuzi wa viini vya magonjwa kama vile virusi, bakteria. Hiyo yote ni sehemu ya bioteknolojia pamoja na uhandisi jeni. Kwa hiyo uhandisi jeni ni sehemu tu ya bioteknolojia, lakini uhandisi jeni, bioteknolojia sio uhandisi jeni. Kwa hiyo ni teknolojia ambayo itatusaidia kuongeza uzalishaji wa mazao na kuleta tija hasa maeneo yale ambayo njia za kawaida zimeshindwa. Uhandisi jeni kwamba ndiyo njia pekee itakayotukomboa au itakayomkomboa mkulima. Hapana. Njia zingine zitaendelea kutumika kama vile conventional methods, kufuata kanuni za kilimo na nini, endelea kama kawaida, lakini na hiyo ni sehemu mojawapo ambayo itaweza kutusaidia hasa pale ambapo njia za kawaida zimefanya nini, zimeshindwa. Utafiti za uhandisi jeni zinafanywa kwa kufuata kanuni Za kusimamia matumizi salama ya bioteknolojia ambazo hapa Tanzania vile vile tunazo, hatua kwa hatua, kuanzia hatua ya kwanza kwenye maabara. Kuna kanuni zinazosimamia, zinazokuongoza mtafiti ufanyeje kwenye maabara, ufanyeje kuhakikisha kwamba hizi tafiti ni salama kwa binadamu na kwa mazingira, na kuna ukaguzi wa mara kwa mara. Ukitoka kwenye maabara unaenda kwenye mashamba ya majaribio, confined field trial, na kule kuna kanuni ambazo zinakuelekeza wewe ufanyeje kwenye ule utafiti ufanyeje ukiwa pale shambani kuhakikisha kwamba ni salama kwa mazingira na kwa watumiaji. Hata jinsi ya kusafirisha zile mbegu. Kwa hiyo kuna jinsi ya kusafirisha, kuna kanuni ambazo zinaelekeza mpaka jinsi mwishoni utakapopeleka mbegu hizi kwa walaji. Unaweza ukafanya tafiti za uhandisi jeni ukazalisha mbegu ambazo ukawapelekea wakulima au wananchi hawazitaki. Unafanyaje? Kwa hiyo sisi tunalifahamu hilo. Kwa hiyo tulichofanya sisi ni kwamba sisi mbegu ambazo tunaziboresha kwa njia ya uhandisi jeni ni zile zile ambazo wakulima wanazifahamu wanazo. Kwa hiyo tumepita mikoa yote Tanzania inayolima mihogo na kuwauliza wakulima, hebu tuambieni ni aina gani nyinyi ambazo mnazipenda, mnapendelea sana kuzitumia. Kwa hiyo zile zile ndio tumezichukua kuzipeleka pale kwenye maabara Mikocheni, ndio tunazifanyia, tunaziwekea kinga ili ziweze kustahimili haya magonjwa. Itakapofika sasa muda wa kuwapelekea wenyewe wakulima, watakuwa nini? Hawazishangai kwa sababu ni zile zile ambazo wenyewe wanazifahamu. Tofauti ni kwamba za kwao zitakuwa zinaugua haya magonjwa, lakini zile zilizotoka kwenye maabara ambazo zimefanyiwa uhandisi jeni zitakuwa zinastahimili ukame. Wakulima wategemee kwamba baada ya kipindi watapata mbegu ambazo zimeboreshwa vizuri. Huo uhandisi jeni umeleta mafanikio makubwa katika nchi nyingine. Mfano hapa Afrika tayari nchi kama Afrika Kusini, Burkina Faso, Misri wenyewe tayari wameshaanza kupeleka mazao haya ya uhandisi jeni kwa wakulima na tayari wameshaona faida yake. Bahati nzuri wanasiasa wetu na viongozi wetu wameshaenda huku na wameshaona. Unaandaliwa mkakati wa uendelezaji wa mazao ya uhandisi jeni ambayo unasimamiwa na kwa uongozi wa Tume ya Sayansi na Teknolojia. Kwa hiyo kuhakikisha kwamba sasa Tanzania tunaanza mchakato wa kuendeleza mazao haya ya GMO hapa nchini, hasa yale ambayo yameonyesha mafanikio katika nchi mbalimbali, nchi za wenzetu. Ndio dira sasa tunakoendelea na ndio wito wetu sasa kwa serikali kwamba kuanza utekelezaji wa hilo, lakini nyingine ni kuendelea kuzijengea uwezo taasisi zetu za utafiti ili tuweze kufanya tafiti hizi za uhandisi jeni, kwa maana ya kwamba rasilimali watu, yani kutoa mafunzo, lakini vile vile miundombinu, kuboresha miundombinu kama vile maabara na vifaa vya kufanyia tafiti hizo. Na kitu kingine ni kushawishi serikali iendelee kushawishi wenzetu wa sekta ya binafsi au private sector waweze kuingia ubia na taasisi za serikali waweze na wenyewe kusaidia tafiti hizo, kwa sababu hapa tunayemlenga ni mtu mmoja huyo huyo mkulima aweze kupata kuongeza tija.
Afrika Kusini ni moja kati ya nchi ambazo za Afrika ambazo zinazalisha bidhaa zake kwa kutumia hii teknolojia ya GMO, na bidhaa zipo zinakuja nchini. Kwa mfano apple nyingi zinatoka Afrika Kusini zinakuja Tanzania, watu tunakula. Lakini wakati wa uzinduzi wa ile maabara ya uhandisi jeni, Rais Kikwete alisema kwamba sisi tunazuia hapa hapa nchini kwamba tusiruhusu kutoa hizi bidhaa zikazalishwe, yani kwa maana ya ule uzalishaji wa kibiashara. Lakini Wanaposafiri nje wanaenda wanakula, wanarudi wanasema lakini tuko salama mpaka leo. Labda tuambie kama mtafiti, kiafya ukitumia bidhaa hizi zikoje? Kuna madhara yoyote ambayo mtu anaweza kuyapata? Maana hii nayo imekuwa ni sehemu ya hofu ya watu katika matumizi.
Ndio maana nisema ni hofu au ni hofu hasi za kudhaniwa, lakini hakuna madhara ambayo yamekuwa recorded au documented kwamba huyu mtu amepata madhara haya kwa sababu ya kula GMO. Sisi wengi wengi tumekula, hata mimi nimekula sana Marekani, South Africa nimekula. Kabla ile product haijaingia sokoni, inapita katika mchakato makini sana wa kuhakikisha kwamba hii product ni salama, kuanzia maabara, kwenye mashamba ya majaribio. Yapo kuna tafiti za aina mbalimbali, kuna lazima utoe takwimu za kutosha ambazo zinamrithisha wale regulators mpaka wakupe kibali kwamba sasa hii inaweza kuingia sokoni. Majaribio yote yameshafanyika, na ni kutoe hofu kwamba Apple zinakuja Tanzania zinatoka South Africa ambako wanazalisha uhandisi jeni kwa kutumia uhandisi jeni. Hakuna GMO ambayo product ambayo imeingia Tanzania, kwa sababu ili uingize GMO Tanzania ni lazima upate kibali kutoka hapa Tanzania, na ofisi ya Rais, makamu wa rais ambayo inahusika na mazingira ndio inasimamia, ndio focal point inasimamia hilo. Hapa Tanzania tuna kamati ya usimamizi wa matumizi salama ya biotechnology, National Biosafety Committee. Hakuna GMO iliyoingia Tanzania. Kuna taratibu za kufanya hivyo.
Tunaona sasa hivi kuna tatizo kubwa kwa upande wa nyanya. Huu ugonjwa unaitwa kantangaze, huu na mdudu anaitwa Tuta absoluta, nafikiri kama sikosei.
Yeah.
Ni kilio kila eneo la nchi, watu wanalalamikia kuhusiana na ududu, kwa maana watu hawavuni tena nyanya. Kama endapo tutaendelea kufanya utafiti, tusiende kwenye kutoa hizi mbegu bora ambazo zimezalishwa kwa kutumia uhandisi jeni, unafikiri tutafika wapi? Na hata tunaona kwenye migomba na kwenye pia hata kwenye miogo umesema tatizo ni kubwa sana, especially kwenye maeneo ya kanda ya ziwa. Tunachelewa na tunazidi kuchelewa, ama tuendelee kusubiri mpaka mtakapojiridhisha zaidi na serikali itakapokubali?
Kwanza ni lazima niseme kwamba changamoto za magonjwa, changamoto za wadudu, utafiti bioteknolojia, ukiachia mbali uhandisi jeni, matumizi ya bioteknolojia yanatusaidia sana kudhibiti magonjwa, kudhibiti wadudu. Tatizo la hao wadudu waharibifu wa nyanya ni kubwa. Lazima tufanye utafiti kwa ajili ya kudhibiti hawa wadudu. Utafiti ambao unatumia matumizi ya bioteknolojia. Kwa mfano, ukiangalia wale wadudu, ili uweze kutoa ushauri sahihi wa dawa ipi itumike kuwaua wale wadudu. Ukiangalia wale wadudu kwa macho, unaona wote wanafanana. Lakini ukichukua wale wadudu ukiwapeleka kwenye, ukichukua wale wadudu ukiwapeleka kwenye maabara za bioteknolojia kama pale Mikocheni, ukachukua vinasaba vyao, DNA zao, ukafanyia fingerprinting, unaona kwamba kuna tofauti nyingi, kuna aina mbalimbali. Sasa ukishajua ile ni aina gani ambayo ya wale wadudu ambao tunao, then hapo sasa unaweza kutoa ushauri kwamba dawa ambayo tunatakiwa tutumie kupiga kupulizia hao wadudu ni hii, sio dawa zote zinafaa. Yeah.
Kwamba mi shaka yangu ni kwamba itatuchukua muda mrefu, kwa maana kwamba nyanya zinaendelea kuathirika. Ndani ya miaka miwili hatutegemei kitu kwenye nyanya tena. Sisi tutakuwa wale ambao kati ya wale ambao wana import nyanya kutoka nchi za nje. Na tunasema kwamba kama mtatumia hiyo njia ya bioteknolojia kwanza, afu baadaye ndio kama mkishapata ufumbuzi mkaenda mpaka kwenye hiyo ya uhandisi jeni ili kupata solution.
Uhandisi jeni, yeah.
Lakini bado tutaendelea kubaki maabara kwa sababu bado haturuhusiwi kutoa kuzalisha kibiashara. Ili sasa tunafanya nini hapa?
Uhandisi jeni utachukua muda mrefu, lakini njia ambayo, kwa sababu tunataka kumdhibiti, kama hivi tunavyoongea hapa, wakulima wanapuliza madawa, wanapuliza sana madawa kwenye nyanya ili kujaribu kumdhibiti huyo mdudu, lakini wale wadudu hawafi. Na sababu niliyotoa ni kwamba wale wadudu kwa macho ukiwaangalia hivi wanaonekana ni aina moja tu.
Ukichukua vinasaba vyao, ukiangalia DNA zao, ukifanya DNA fingerprinting, unaona kwamba kuna aina mbalimbali, unaona. Sasa ili ile dawa iweze kufanya kazi vizuri, lazima kwanza ujue ni aina gani ya mdudu unadili naye. Kwa hiyo lazima tafiti sasa zilenge kupambana na changamoto za sasa, unaona. Na ili kuwa makini, ili tuweze kupata mafanikio, lazima ufanye utafiti ambao ni wa kisasa. Na utafiti wa kisasa hapa ni kufanya DNA fingerprinting, kuwatambua hawa wadudu ni jamii ipi ambayo tunayo hapa Tanzania. Then sasa taarifa hiyo sasa tunaweza kutumia kujua kwamba aha, kwa sababu aina tulionayo ni hii, basi dawa inayofaa kuua wadudu ni hii na sio kila dawa. Kwa hiyo kuna njia za muda mfupi na kuna njia za muda mrefu.
Kwa hiyo mmeshaanza njia za muda mfupi sasa hizi, na pengine labda unaeleza nini wakulima wa nyanya sasa ambao sasa hivi wanalia ni kilio tu?
Kwanza uelimishaji ni kitu muhimu sana, yaani kama njia ya muda mfupi ya kudhibiti swala. Kwa hiyo wajue hao wadudu wametokea wapi, wanashambuliaje na wafanye nini kwenye mashamba yale, pamoja na kuzingatia zile kanuni za kilimo bora na kufanya survey ya nchi nzima kubaini ni maeneo yepi ambayo yameathirika na yepi ambayo hayajaathirika, lakini vile vile kubaini ni aina zipi za nyanya zimeathirika sana, kwa sababu ukienda shambani utakuta nyingine imeathirika kidogo, nyingine imeathirika sana. Kwa hiyo hiyo yote lazima taarifa hizo kwanza tuwe nazo, ili hii yote itatusaidia kutengeneza sasa mpango mahususi wa kudhibiti tatizo hilo.
Ametueleza mambo mengi ambayo mimi naamini kwa namna moja ama nyingine umejifunza. Kama ulikuwa na woga kuhusiana na mambo fulani fulani kuhusiana na hizi matumizi ya bidhaa zinazotokana na uhandisi jeni na matumizi ya bioteknolojia, nafikiri umeweza kupata elimu hii. Kwa hiyo wao ni Watanzania ambao wanafanya shughuli hizi ni kwa faida ya Watanzania, na yeye ni Mtanzania, ana watoto wake Watanzania wanakula na ndugu zake. Kwa hiyo tuondoe mashaka haya ambayo tumekuwa tukiwa nayo kila siku kuhusiana na matumizi ya bidhaa hizi. Mimi naitwa Kelvin Edward Gwabala. Nashukuru Dr. Ndunguru kwa kuwa nasi katika kipindi chetu cha leo.
Asante sana.
Naamini elimu hii imewafikia, na tukutane tena siku nyingine utupe kile kinachokuwa kinatokea kitu ambacho tunahitaji kuelimisha Watanzania. Karibu sana, tushirikiane katika kutoa elimu hii.